Akizungumza na ZBC, mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Ali Mohamed amesema utaratibu huo utahusisha mwongozo uliotolewa na Jaji Mkuu kufuatia kukaa na wadau wa mahakama na kuandaa njia nzuri itakayoweza kuzuia corona. Mrajisi amesema kwa kipindi hichi zitasikilizwa kesi za madai na kesi maalum za jinai, ambapo hatua ya awali ilihusisha watuhumiwa waliopo mahabusu ili kuzuia maambukizi yasiingie gerezani.
Tahadhari hii imeonekana wazi kwamba wananchi wameweza kuifahamu mahakama na kuweza kuchukua jitihada ambazo mahakama imezichukua juu ya maambukizo ya maradhi haya ya COVID-19. Sasa nipende kueleza ndugu wananchi, lakini vile nipende kueleza wale wateja wa mahakama ambao bado wana kesi zao mahakamani. Kesi zinaendelea kusikilizwa zile ambazo za madai kama ambavyo taarifa tuliyoitoa hapo awali, lakini vile vile tumesema kwamba kutokana na hali hii ambayo inayoweza kuendelea, mashauri yote yale ya madai yenye maombi maalum basi nayo pia yanaendelea kusikilizwa, na mashauri yote ya madai ambayo yapo katika mahakama zetu za mikoa, wilaya na mahakama za mwanzo na pamoja na mahakama za kadhi yanaendelea kusikilizwa. Hata hivyo tumeona kwamba tuweze kuchukua mapendekezo ambayo tuliokaa kikao cha pamoja na warajisi wote wa mahakama kuu pamoja na mainchaji wa vituo vya mahakama wote kupeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sasa kwamba kile kikao cha juu, yani ambacho kinazungumzia mfumo wa kijinai nchini, kikiwa kinaongozwa mwenyekiti mwenyewe Mheshimiwa Jaji Mkuu, kikae kikao sasa cha mara ya pili ili kuweza kutafakari juu ya kuweza kuendesha mfumo wa kijinai kesi mahakamani.
Aidha, ameitaja mikakati mengine kuwa ni kuweka utaratibu wa kuingia na kutoka mahakamani kwa wadau wa mahakama na wafanyakazi kwa lengo la kuondosha msongamano mahakamani.
Pawepo na vinawa mikono, yani vinawa mikono tukikusudia kwamba zile sanitizer, ndoo za maji pamoja na sabuni. Na alhamdulillah tunashukuru sana, karibu mahakama zote zimeweza kufanya hilo zoezi la kuweza kuweka vinawa mikono, yani sanitizer, madoo ya maji pamoja na sabuni katika milango ya mahakama. Lakini la pili, tumetoa agizo na tumetoa tangazo maalum kwamba wateja wote ambao wanakuja mahakamani pamoja na staff wetu wote kwamba lazima wavae barakoa.
Baadhi ya wadau wa mahakama wamesema utaratibu uliowekwa ni mzuri katika kuchukua tahadhari ya maambukizi hayo.
Tumefanya mpango mzuri wa kuteka kuzuia maradhi. Anasema wazungu prevent is better than cure. Kwa hivyo tahadhari imewekwa kwa yote anaingia ndani ya nani maeneo haya.
Nikiripoti na Tomadi Kipevu, ZBC.